Yoyote inayohusu manunuzi, inayohusu mapato, inayohusu matumizi. Ndio lengo kubwa la mafunzo haya. Wizi, kwa nini wizi utokee? Hata kama ni wizi wa mtandao, kwa nini utokee? Kwa nini wizi utokee kwenye POS? Ina maana kuna mahali ambapo pamefanya nini? Pamelegalega, pameachwa wazi, pana kagepu pale. Tuna kajazaji. Kwa hiyo msije mkafikiri kwamba mmepewa majukumu dogo. Yaani hiki ndio chanzo kitakachosababisha mambo mengine yote yaende nini? Yaende vizuri. Lakini msitie woga. Msitie woga. Mnaenda kwenye mapambano. Si mnaelewa? Mnaelewa lakini jamani? Mnaelewa kwamba eneo la manunuzi ndio asilimia kubwa ya fedha zetu zinaenda huko? Mnaelewa? Sasa unafikiri watafurahi zaidi? Hapana. Lakini lazima tueleweshane kwamba serikali tumefika hapo ili tuweze kusonga mbele, lakini kila jambo liende, na nimesema kwamba ni kila idara. Kila idara ina matatizo yake. Kila idara ina vihatarishi vyake. Lakini mkafanya kazi kama timu. Mkifanya tu hivyo, mmeutendea haki mkoa huu. Mmewatendea haki wananchi wa mkoa wa Mbeya.
Kwa jina naitwa Erica Yegela, katibu tawala msaidizi wa serikali za mitaa mkoa wa Mbeya. Na sasa tuko kwenye programu ya mafunzo ya usimamizi wa fedha za serikali. Lakini kwa siku ya leo tunaendelea na mafunzo ya wataalamu katika halmashauri zetu za mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kudhibiti vihatarishi. Na kazi hii tunaifanya kwa mujibu wa waraka namba 12 wa Hazina wa tarehe 31 Mei mwaka 2013, ambao kulingana na sera ya kudhibiti vihatarishi inasaidia sisi kama serikali kupambana na hoja za ukaguzi na kuhakikisha hivi vihatarishi tunavifanyia kazi na kutoa maamuzi ili kusitokee hoja yoyote wala kusitokee na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na sisi kama viongozi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali za mitaa zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Naitwa Semkiwa Mashaka, mkaguzi wa ndani mkuu wa jiji. Katika mafunzo haya ya risk management, kwanza kwetu sisi ni mafunzo muhimu ambayo yatatusaidia kuzuia vihatarishi au hatari zozote ambazo zinaweza zikasababisha kutokutimia kwa malengo pamoja na mipango na bajeti ya halmashauri yetu ya jiji. Nadhani mafunzo haya yamekuja wakati mzuri kwa sababu ni kipindi ambacho changamoto za utekelezaji wa majukumu ni nyingi, na kupitia kwenye elimu hii, kupitia kwenye mafunzo haya tunayopata, itasaidia sana kudhibiti vihatarishi na hatimaye malengo ya halmashauri zetu kufikiwa.
Kwa jina naitwa Frank Choka, ni afisa TEHAMA kutoka halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya kujifunza namna ya kudhibiti vihatarishi vinavyoweza kusababisha na kutusaidia kusimamia matumizi mazuri ya fedha za serikali. Mafunzo haya yanatupa mwanga na yanatusaidia pia kuweza kuchanganua na kuweza kusimamia vizuri vihatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea kuepusha matumizi mabaya ya fedha za serikali. Tunaamini tukitoka hapa yale ambayo tumeyapata tutakwenda kuyafanyia kazi, na yale mapungufu ambayo yalikuwa yanajitokeza awali tunaamini kabisa kwamba hayataweza kujitokeza tena.